Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Let's put our hands together for our one and only kiongozi. Kiongozi wetu Bwana mchungaji Bishop. Hamjajua tu. Praise the name of the Lord. Let me tell you a bit history about him. Huwa mnamuona anafunza Kiswahili, si ndio? Mnamuona ako kwa scout. Nini kingine anafanya? Mtoto pia lazima atengenezwe, sivyo? And above all, he is an ordained man of God. Praise the name of the Lord. Do you want to listen to the word of God through him?
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo inanena mema juu ya maisha yetu. Your blood speaks life, O Lord. It speaks victory. It speaks going higher, my Father. And this morning, as I share your word, I pray that the Holy Spirit to guide me, to teach me, and to open our hearts that we may receive your word with cheers. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha tele kusimama mbele yenu asubuhi ya leo ili kushiriki neno la Bwana. Nataka nimshukuru Mungu kunipa neema ya kipekee na uzima. Pia nishukuru CU leadership, viongozi wa CU, chini ya viongozi Madam Rizane, Madam Donna na Madam Rispa, nawashukuru kunipa hii nafasi. This morning I just want to share about prayer. Prayer. Huwa nawaambia kanisani, hatukuji mkutano wa chifu. Mara pen, Bible, sadaka. And a notebook. Bwana asifiwe. Hatujakuja hapa fitina, tumekuja hapa very serious business. Whatever is happening here inafanyika mbinguni. Sasa malaika anapokuangalia umekaa tu, anapeleka ripoti gani mbinguni? Haleluya, tuko pamoja. Next time kindly we teach you kwamba mheshimu Mungu, fear God. And when we tell you here, beba kalamu. Fanya nini? Beba kalamu. Tunapokuambia beba notebook, do so. Hapa kila mtu ana notebook. Kila mtu. Lakini yani ni vile interest yako ni tofauti, priority. Hamjaweka Mungu mbele. Because hiyo notebook yako utapata kuna mtu amechora Rastafari. Amechora hapo. Mwingine amejaza nyimbo za Lucky Dube kwa notebook. Hakuna verse moja hata ya Biblia. Sasa hapa tunapoimba inanena mema, sasa nashangaa. How can just mere blood speak? The blood of Jesus is not mere blood. It is very special in a way. It is the only blood that can wash away our sins. It is the only blood that can bring life in our bodies. Bwana asifiwe. Sasa tunapoimba hivi, hata kama hujui, kindly imba tu. Roho Mtakatifu atakusaidia uanze kumove na watu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Vile.
Biruzi amesema kando na kuwa mimi ni mwalimu, niko na mwito pia wa kuhubiri Injili. I have the calling. Sasa ukiona na kuchapa kiboko, I'm just in the calling. I'm just in the calling. Bwana asifiwe. Ukiona na kuchuna masikio, I'm just in the calling to put you in the right way. Bwana asifiwe. I'm a living testimony that I'm on the right way of God. Hallelujah. Na ninakwambia na kuhakikishia asubuhi ya leo kwamba ukimwamini Mungu katika maisha yako, you will be on the right way. Bwana asifiwe. Mimi si kusoma shule kubwa kama hii. In fact, shule yenye nimesoma sisi wote, wanafunzi wote tulikuwa 95, the whole school. 95, the whole school. Hatukuwa na stima, hukuwa stima. Sijui walikuwa tu wanaenda watu watano, wengine wanaenda biashara yao. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wale watano. Na Bwana amenisaidia leo hii niko hapa kwa sababu nimekuwa nikimwamini kila wakati. Bwana asifiwe. Sasa kama mimi nilikuwa mmoja tu wa watano, wewe mwenye uko miongoni mwa watu zaidi ya 500 leo hii, Bwana anaweza kuinua viwango tofauti zaidi ya vile hata unavyofikiria. Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu anatenda. Mimi ni baba. Mimi ni baba na pia ni mume. Bwana asifiwe. Nina mke mmoja mrembo ambaye Bwana amenibariki naye. Watoto, nina watoto 7. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamwamini? Niko na 5 boys and 2 girls. Here only I'm still at the I'm energetic. Nataka twende the book of Ezekiel. Ezekiel. It is a prophetic book, Ezekiel 22 verse 30. Andika hiyo verse, na pia mwingine tutasoma Luke 11:9 to 10. Mwingine Psalms 34 verse 8. Nataka tuzungumze kuhusu maombi. Ombi. Na pia mwingine anaweza kufungua Revelation 1:6. Revelation 1:6. I'm going to share a little about it, then we shall pray. Na tutaamini kwamba Mungu atakuwa ametenda. Ezekiel. 22, what it says. So I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it. But I found no one. Huyu ni Mungu anazungumza kwamba nilikuwa natafuta mtu atakayenijengea ukuta, atakayesimama katika pengo ili nisiharibu nchi, ila sikupata yeyote.
Bwana anazungumzia mtu ambaye ni mwombaji ama mwombezi. Wakati Mungu anatafuta waombezi miongoni mwetu, je, anaweza pata waombezi hapa ni wangapi? Wangapi? Wote? Hatuwezi kuwa wote. Inua mkono genuinely kama you are one of them. Or you would like to join. Kama ungependa kujoin leo hii, naamua mimi nitaomba. Especially every stream here, form 4 tukuwe na waombezi. From achievers, champions, victors, heroines, winners, legends. We must have intercessors in those classes. Same to form 3 and grade 10. Bwana asifiwe. And if you are ready, jitolee na moyo wako wote. Ukawe mtu ambaye unaomba on behalf. Watu wanapolaumu ati kwa wanasumbua, wewe usikuwe wa kwanza kufanya nini? Kulaumu your class. Be the first one to stand in the gap and pray for your class. We must have intercessors ambao wanafaa kuombea shule yetu. Bwana asifiwe. And I'm urging you boys, you men, you are the head of the family in future. And a man should pray. Bwana asifiwe. When you read from Revelation 1:6 inasema aje? Revelation 1. Twende hapo. I'm talking about you men, mnaniangalia leo hii. Nataka next time tukija service, I get men here crying. Wamepiga magoti. Men. When men pray sincerely, great things happen. Hata kabla hujaanza kuongea unainua tu mkono wako hivi. Bwana asifiwe. There was a time Moses walikuwa wanapigana vita. Wana wa Israeli wanapigana na maadui wao. Bwana asifiwe. Na Moses alifika mahali hapo anaweza kuongea. Lakini wakati alikuwa anainua mikono hivi, wana wa Israeli wanashinda vita. Lakini akiweka mikono chini, wanaanza kupigwa. Moses wanaanza kupigwa ile. So the moment you just lift up your hands to God, Bwana anaanza kukutendea mambo ya ajabu. Lakini wengine wako tu hivi wanakuangalia, wanapima. Some of you, you are not praying now. Form fours, mnangoja Oktoba. Oktoba ndio mtakuwa very serious. Baba Mungu wa mbinguni, nitembelee leo kama ulivyo. Lakini siku ya entertainment, donjo maber, donjo maber, donjo, donjo. That is what is happening here. Entertainment. That is what you want. It is never too late to start praying. Start now. And the earlier, the better. Bwana asifiwe. Msianze kuchosha watu wanawaombea. Your mother is praying for you at home. Wewe ndio hapa unatembea kama umeachilia roho, hutaki ni shati. Unataka kusumbua shule. And your mother is praying. You are surviving on prayers of your father and your mother. But yourself, mtu mkubwa tu hivi, unajua kula nyama na mfupa, but you cannot pray. Start. Hallelujah. Let us start praying. Siku ya maombi on Saturday. Hiyo that class it is too small. Wacha tukuje tu hapa maombi. All over the whole school. Tufunge TV and we pray. Hallelujah. When you read from Daniel 11:32, Daniel 11:32, the Bible says those who know their God. Daniel 11:32. Part B, those who know their God, they shall be great and they shall do exploits. Wacha mwaka huu tusikie kwamba Ridore sio wakitembea barabarani ndio wanajua kukatiana sana. Tusikie kwamba Ridore ukienda huko ni maombi. Bwana asifiwe. The level of prayer at Ridore is different. Inatoshana na mean yao ya KCSE. Hallelujah. Hatuwezi kuwa na mean ya KCSE 7 plus, but in prayer unapata ni watu 10 wanaomba. It cannot happen that way. Bwana asifiwe. Miss Ridore, round hii tupeleke urembo in prayer. Mr. Ridore ako wapi? Analala. Mr. Ridore ako wapi? Mr. Ridore, we want to see the school president.
Girl and boy ndio wanaongoza in all governors. Yaani ukienda mkutano unafikiria ni mkutano wa governors, umeenda meeting ya na Mungu anaenda kukusaidia. Na tutakuwa tunasikia ati kila saa tuko kanisani wanaleta list ya watu wenye wanasumbua. Tunataka sasa tuanze kupokea list ya watu wenye wanaokoka. Ambia as I want to be born again today. Bwana asifiwe. Hey. Akuandike jina analeta huku mbele, tunakuombea. Si wewe ndio unasumbua hapa kanisani. Haleluya. Mungu aweze kutusaidia. My main topic, as much as we pray, but kuna vitu ambavyo vinazuia maombi yetu. So blockages to answered prayer. Blockages. Unajua mahali ninatoka naweza kuwa natamka tofauti. Blockages. Bwana asifiwe. To answered prayer. Utamu wa kuomba ni kujibiwa. Bwana asifiwe. Yaani kama kichwa kinakuuma ukishika tu mkono hapa, Mungu naomba kichwa kipone. And immediately unapona. Huu ni utamu wa maombi. Lakini inafika mahali kila Jumapili unaombewa kichwa. Kila Jumapili unaombewa kichwa, lazima kuna shida. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuone baadhi ya shida, some of the problems why our prayers are not answered. Bwana asifiwe. Unajua ni kwa nini maombi hayajibiwi? Hata si shetani, ni sisi tu wenyewe. Shetani is not in our picture. The reason hii tumbo inakuuma, labda unakula sana. So the moment you miss eating, tumbo inaanza. Haleluya. Bwana asifiwe. The reason tunakuwa wagonjwa vipi hatufanyi mazoezi. Lakini ukiomba siku pili, niko karibu kufa. Kwa nini? Tumbo inaniuma. Shida inaweza kuwa nini? Ni shetani tu, mniombee kule nyumbani. Ni shetani. The devil is not in that picture. Sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Sometimes we misbehave discipline. We are arrogant. Lakini mama pia anasema sijui ni shetani gani ameingia mtoto wangu. Si shetani, ni sisi wenyewe tunaomba hivyo. Utafika kule mbinguni mambo yatakuwa tofauti kule mbinguni. Kwa sababu unaulizwa kwa nini uliiba kalamu ya mwingine darasani? Unasema ni shetani. Shetani atakuwa pale. Mimi nilikuwa darasani. Was I there? Bwana asifiwe. Alikuwepo. Mbona ulikata line? Na Mr. Simiyu amesimama hapo. Bwana asifiwe. Amesimama tu hapo, wewe ndio wewe. Unafikiria hiyo si dhambi? It is sin. Haya mambo madogo madogo ambayo tunadharau, it is very big sin. Wewe na yule mwenye anaua hakuna tofauti. Bwana asifiwe. Wewe na muuaji, mbona ukate line na kuna mwenye amesimama mbele ni mwaminifu? Akifa njaa, Mungu atakulaumu wewe. Unajua kuna dhambi mara mbili. Kuna ile ya kutenda wajibu, si ndio? Kutenda wajibu na ile ya kutotenda wajibu. Bwana asifiwe. Unaona tu katoto kanalia kwa barabara, hakana chakula, na huko na mkate mzima unakanyima slice mbili, hujatenda wajibu. Hiyo ni dhambi. Haleluya. So one of the reasons mbona maombi yetu hayajibiwi, moja, unforgiveness. Bwana asifiwe. Kuna watu hapo ukimkosea anakuambia tutasameana wapi? Kwani mbinguni ni ya nyanya yako? Haleluya. Wengine wanangoja siku ya kufunga wafunge na wewe kwa barabara, hawezi kusamehe. And the Bible says very well kwamba from the book of Mark 11:25, someone to read from Mark 11:25. Mark 11:25. Let's listen. When you don't forgive.
Praise God.
Amen.
It says, "And whenever you stand praying, forgive if you have anything against anyone."
Hebu.
Bwana asifiwe. Whenever you stand, pray. Yani kabla uanze kuomba, it's a procedure. Anza kwamba Mungu, ninakuja mbele zako, lakini ninaanza kuwasamehe kila ambao wameni. Hapo kuna mwenye amekosewa, kuna mwenye amekosewa, si ndio? Na kuna mwenye amekosa. Je, umesamehe yule amekukosea? Na wewe umesamehewa? Halo? Kwetu je, hii wiki kumekuwa na mambo mengi. Kumekuwa na kesi za wizi, kumekuwa na kesi za kissing, kumekuwa na kesi za kupigana, fighting in our class. Nani amepoteza kalamu hapa? Umepoteza kitabu, umepoteza kiatu, and you are in church. Have you forgiven that person? Bwana asifiwe. You are here praying na wewe ndio uliiba hiyo kalamu. Halo? Lakini unaomba uko very serious. Unaona kuiba kalamu ni dhambi, hata si kosa. It is a very big mistake. Bwana asifiwe. This is a Christian school. Lakini is a Christian school where kuna mambo yanatajwa na hayastahili kutajwa. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo yanatajwa hayastahili kuwa mentioned among us. Lakini we as teachers and you as students, we usually forgive each other. Bwana asifiwe. Hata ukiletwa na kulima tano nikisema nimekusamehe, inakubalika mbele za Bwana. Unatoka huo mzigo wa dhambi ambao uko nao umekuondokea. Haleluya. Hautakuwa mwizi next time. Bwana asifiwe. Ukikata line na tukutane na kujua nasema nimekusamehe, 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 nimekusamehe. I forgive you immediately. Hiyo dhambi inafanya nini? Sasa unarudi nyuma ya line, upange kuja fresh, you get your food. Ukiwa forgiven. Haleluya. Hakuna haja ya kula chakula tamu na uko na kikwazo ndani ya moyo wako. It will not help you kiafya. Kwanza itakuletea magonjwa. Hata ukila chapati na manunguniko inakuletea magonjwa. Afadhali yule mwenye amekula supu yenye haina chumvi na amefurahia, inatengeneza afya yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo when you have any unforgiveness in your heart, mtu amekukosea, kindly just take a step in your heart. Bwana asifiwe. I just want us to take a minute and think about mtu amekukosea. Hello? You. Labda kuna ndugu yako alikukosea, alikuahidi kukutumia pocket money hadi leo hajatuma. Mungu kwa sababu. Yes. Kuna mwalimu alipiga tu na unatoka chini, sijafanya makosa. Ukasema hata hiyo subject sitapita. Yes. Mzazi, siku ya wazazi hakuja shule. Na alikuwa tu nyumbani. Ukaona anakuchukia hata hakupendi. Hello. Just take 1 minute and tell God, I forgive this person from my heart. Sema tu, sema mambo mengi, sema I forgive this person. We want when we leave this place, everybody is forgiven. God has forgiven us. Genuinely, let's tell God, I forgive this person. I forgive my father. I forgive teacher Sue. I forgive huyu mpishi na alitusi kwa live nikienda kula chakula, nimsamehe. Huyu gavana aliniandika klasi nikapigwa na sikuwa nimefanya makosa. Nimesamehe gavana wangu. In the name of Jesus. Ambia Bwana asubuhi ya leo, genuinely I forgive everyone in my heart. Kuna watu nimewabeba ndani ya moyo wangu for a long time, hadi hata imeniletea shida. Some of us here, we are suffering from ulcers. It is because we have not forgiven the people who have hurt us. Kila mtu amepitia hali ngumu. We have gone through pain. Pain that ambayo imesababishwa na watu wa karibu nasi in our lives. But today we take a bold step to forgive. Just say, I forgive everyone. And Lord, I pray for your forgiveness too. I pray for your forgiveness as well. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. I want us to look jambo jingine linalofanya sisi maombi yetu hayajibiwi, na jambo hili linaitwa unconfessed sin.
Dhambi ambayo hujaikiri, unconfessed sin. Unconfessed. Dhambi ambayo hujakiri, unconfessed sin. Bwana asifiwe. Hello. When you read James 5:16, anasema confess your sins to one another. Confess your sins. Ambia mwenzako kitu nimefanya last week ni mbaya. Confess your sin. Just tell your neighbor and be genuine. Kuna watu wengine wamenyamaza tu waongee, yaani utafanya dhambi uko sure? Are you seriously serious? Ah. Umesengenya mwalimu. Hujatusi mtu. Hujadanganya mzazi. Kwanza form 3 na form 4 umedanganya wazazi. Pesa ya kuwatch set book ni 1000. Yes, 1000. Umedanganya. Kuna wengine wamedanganya mpaka kwa mtihani wameandika wrong answers. Huo ni uongo. Halo? Kuna mwingine amekuwa akilala darasani. Confess. Hiyo ni dhambi mbaya sana. Halo? Hiyo ni mbegu ya umaskini. Confess that one. Kwamba Mungu, mimi huwa nalala darasani sana, mwalimu akiwa. I'm one of them. Confess. Kuna mwingine amesumbua kwa dorm usiku mzima, kelele, kupiga. That is a sin. Confess it now from your heart. Hallelujah. I'm very serious. It's the Holy Spirit guiding me. So ukiona nimekufikia, ambia Mungu asante, nimefikiwa. Nimefikiwa. Hello? So confess. Ulienda kantini ukarudishiwa change extra na hukurudisha. Confess. We are in church. Remember, confess. Bwana asifiwe. Just confess. Tell God that I'm one of them. Wewe ndio ulivunja loka ya mtu mwingine. Wewe uandiki notes in class. Confess. You don't have all the notes. Hello? Kuna mwenye akipewa karatasi anajitengenezea marks yake, anabadilisha na anaenda kwa madam moja kufanyia correction. Confess. Tell God, hayo marks nilipata hayakuwa yangu. Sasa nisaidie in this congregation, unipe tu akili nipate marks ambayo ni yangu. Bwana asifiwe. Just confess. Hello. Confess your sin to open a way for God to answer your prayers. Bwana asifiwe. So many destinies have been unreached to, have not been attained just because watu walikataa kukiri makosa yao. Ukiambia huyu mtu uko na makosa fulani, nakwambia ulisikia wapi? Umewahi niona? Si mimi. Watu wamezoea kusema si mimi. Sasa ni nani? Sometimes sema ni mimi. Halo, usikuwa unakubali tu ni mimi kwa mambo mazuri. Sasa hivi nikiokota hapo pesa na kusema nani? Hata kama si yako. Nani huyu ameongea mother tongue? Si mimi. Halo, you are avoiding some blessings in your life kwa sababu ya kukataa wajibu. Bwana asifiwe. Sometimes hata jitolee ukubali makosa ya darasa lote. Yes. When you read Ezekiel 22:30, Bwana anasema I'm looking for a man. I'm looking for one person who should stand in the gap. Mtu ambaye atasimama kwa ajili ya watu wengine, atajitolea. Jesus Christ angefanya hivyo bila kujitolea kwa ajili yetu, hatungekuwa na injili yenye tuko nayo leo. Bado watu wangekuwa wanapigwa viboko. Kama unataka kwenda mbinguni, viboko 1000. Yes. Ungekuwa bado wanaweka misalaba, unapigwa kwa msalaba, udungwe mkuki ati ndio uende mbinguni. Which it could not happen. But only Jesus Christ akasema, I am here. God, I am here. Kulikuwa na mkutano mgumu sana mbinguni. Because the devil alikuwa amechange the plan of God. Mpango wa Mungu ulikuwa kila mwanadamu apate uzima wa milele. Lakini shetani hakupenda. Akaenda in the Garden of Eden akadanganya Eve wakala tunda. Sasa kuna mwenye alisema kama walikula tu tunda moja na wanateseka hivi, sasa wakikula maisha yote. Bwana asifiwe. Wewe unateseka? Are you suffering? If you are suffering, give your life to Jesus Christ. You will not suffer no more. You will suffer no more. Hallelujah. Why are you reluctant? Peana maisha yako kwa Mungu. Ndani ya Yesu kuna raha. Usingoje uzeeke kama mimi. Ndio unangoja wakati uko na kisonono. Wakati sasa uko kwa kitanda kama tembo. Tembo anaandikia barua kwa mke wake anasema, mpenzi yenu. Yeni vile nilivyo. Sasa wewe unangoja hiyo siku ndio wameweka pipes kwa mapua. Mungu, nakuja tu kama niko hivi. No, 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 no. The decision make it right now. Bwana asifiwe. Kama unaimba na malo wewe pia amka. Ana malo. Hivyo ndivyo what God wants. Anafurahia. Bwana asifiwe. In fact wanasema ukiokoka there is a celebration in heaven. In heaven. Lakini sasa wewe wakikwambia, in fact ukisikia hii simu itaisha saa ngapi? Nafikiria ni kwenda kunywa uji na mandazi huko. Itaisha saa ngapi? What we are preaching here, it is eternal. To have eternal life. Bwana asifiwe. Huu uji utakunywa saa hii, ikifika lunch wewe ndio wa kwanza mbio tena kwa line, unaenda kukata. Chakula hakitoshi, lakini uzima wa milele unafanya nini? Uzima wa milele unatosha. Sometimes you can stay 3 days without food and you are very healthy kuliko mwenye anakula kila wakati. Kuna watu ambao wamepewa tumbo kama ya ng'ombe yani. Mdomo yani uko 24/7 revolving. Dunia vile inatoka east to west, mdomo pia uko usiku mdomo, dunia iko from west to east, mdomo pia hata unaota unalala una. Hallelujah. That is a very bad rule. Kama uko na demon pia chakula ishindwe. Hallelujah. Pray for that demon ishindwe. Kuna vitu ambavyo vimemaliza watu. Kitu cha kwanza ni chakula. Yaani kama hujala, hata ukikaa darasani unaangalia tu mwalimu kama yeye ndiye mpishi wa issue. Bwana asifiwe. Mwalimu anakaa mpishi. Wewe hujui ni nini. So what? Bwana asifiwe. Watu wangapi huko nje hawajala? They eat once a day. Wewe you eat four times, you miss once, unakasirika. Unabeba ma feelings kwa walimu. You have to pray. Bwana asifiwe. That is unconfessed sin. Unconfessed sin. Bwana akatusaidia. Another thing ambacho kinafanya sisi maombi yetu hayajibiwi, kuna kitu kinaitwa pride. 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 Kiburi. Ukiambiwa Sunday kuja na notebook na kalamu na sadaka, ukuji nayo. Inafaa hapa tuwe na list. Nasoma list tunaleta sadaka. Na tunaangalia umetoa wapi. Hapa jana watu walikuwa wamepanga line, unapiga nini? Simu. Unatumiwa mawe. Kuna mtu tu hapa every week anapiga simu mara tatu. 3 days. Na anapigia watu tofauti. Huyu ametuma 100, huyu 200, huyu 300. Lakini kanisani hapa ukisema sadaka umekauka. Hiyo ni pride. Bwana asifiwe. Kiburi mpaka unanyima Mungu sadaka. Hadi mwingine anauliza hiyo sadaka inaenda wapi? Unataka vile inatolewa tu hivi, wakiomba uone malaika akitoka mbinguni akichukua. That's what you want. That's pride. Kiburi punguza. Bwana asifiwe. The Bible says God exalts, Mungu huinua wanyenyekevu. God exalts the humble. But wale wenye kiburi anawashusha chini. Ndio maana unaumia. You are suffering. Uko na madeni. Hello? Yaani ukitumia pesa zinaenda tu kwa madeni. Na yaani una majukumu. Yaani tumbo yako tu ndiye inakula kila kitu. Bwana asifiwe.
Maombi yako namna gani? Hello? How will God answer your prayer? Umejaa kiburi. Watu wakipiga magoti hapo wanaomba, wewe umepocket. Ask and shall be given to you. Huyo hata mdomo tukifanya tu anashikwa. Mwingine anaomba, anaombea familia, wewe umemwangalia. That's a very bad spirit. Hiyo ni pride. Pride inalinganishwa na crocodile. Unajua crocodile? Una crocodile? Huwezi ikaribia. Unapomwona you cannot karibia huyo mnyama. Ako very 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 dangerous. Mtu mwenye ako na kiburi hata Mungu hawezi mkaribia. Mungu hawezi mkaribia. Yaani unapigia tu mzazi simu, anasema, nitakutumia jioni pesa. Ikifika jioni Mungu amemwambia unatumia wewe mwenye kiburi pesa. Vile unakata simu na mwingine anampigia, kwani niko na mtoto mgonjwa hospitali, sije hiyo mwenye akatuma huko. Akasema huyo mwenye ako shule atakula shule. Sasa wewe kazi yako inakuwa tu kwenda kwa mwalimu confirm, ndio umeconfirm hajatuma. Ukaenda kwa mwalimu B, alituma, hajatuma. Mwalimu confirm jina yangu. Nani alituma? Hata sijui. Namba inaanzia sijui jina vizuri. Lakini alituma kweli? Hajatuma. It is because God is in that plan kwamba utoe nini? Kiburi. Bwana asifiwe. Toa kiburi. Hawezi jibu maombi. It cannot happen. Sasa wewe mtihani unakuja, ndio unang'ang'ana, unang'ang'ana kusoma kusoma kusoma. Umegram. Sometimes mpaka umeingia na kitabu kwa mtihani. Kitoa tu mwalimu amefika. Kofi pap. Kwa sababu nini? Kiburi. Unajua when you are, yani hata unaweza kuwa tu umeweka kitabu vizuri lakini mwalimu anapita haoni. Mungu pia anakufunika anasema, yani hata kama una akili lakini wewe ni mnyenyekevu, wacha nikufunike. Bwana asifiwe. Hello. Anakufunika. Lakini uko na kiburi. Hata kitabu si chako. Mtu anakupa pea huyu, pea huyu, pea huyu. Ameandika. Lakini vile inafika kwako na inashikwa, ni wewe ndio umeshikwa nayo kwa ofisi. Haleluya. Ukiwa na kiburi, unafunguanga tu hesabu, swali la kwanza unaona off. Unajaribu la pili off. Unajaribu lingine hakuna kitu. Unashangaa, what is not happening? Alafu unamwambia, ah, situsanye tu hizi karatasi. Mwambie mwalimu pesa mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata hiyo ni kiburi. Change your mind. Bwana asifiwe. Change your mind. Usikuwe na kiburi. Mungu anaenda kukuinua. From 01 in math utapata 11. Anabadilisha. Unaingia 21. Step by step unaingia C plus. Bwana asifiwe. You are going to leave this place with B plus in math. Ile ambayo inakusumbua kwa sababu umenyenyekea. Bwana asifiwe. Be humble. Wache kiburi. You cannot pray. Naongea na wengine wanapiga story hapa. They are very busy with their mouth. Yaani nikwambia kama mdomo wako it is not eating, it is talking. It is very bad. Punguza kiburi. Upunguze. Hallelujah. Lastly, kuna kitu kinaitwa stronghold. Stronghold of the mind. The stronghold of the mind. A stronghold, najua kwamba a stronghold is a mindset. A stronghold is a mindset filled with hopelessness. A stronghold is a mindset filled with hopelessness that accepts as unchangeable. Yaani unakubali kwamba hii haiwezi badilika.
You accept as unchangeable. And is contrary to the will of God. And is contrary to the will of God. Hello. It is also wrong beliefs, wrong beliefs, wrong beliefs. It is also wrong beliefs. We can also call it poor attitude. Poor attitude. Kuna mtu hapa anaamini tu hesabu ni Kiswahili si mdomo. That is poor, wrong. Same way, same way. Kuna watu hapa, you are sick and you are praying. Do you believe that God heals? Unaamini kwamba Mungu anaponya? Lakini sasa tunakuombea, umeangalia tu kama matron atakuja saa ngapi anibebe. Yaani unaamini kwamba Mungu anaweza kuponya. That is wrong belief. Unaamini tu kwamba kama si mtu fulani kunifunza kitu fulani sitaelewa. Hata kuna wengine wanaamini hapa mwalimu fulani hajui kufunza. Mwalimu fulani hajui. Sasa huyu atanifunza nini? That's very wrong. Bwana asifiwe. Change your mind. Change your attitude. Kwamba with God everything is. Hello. Mnaamini inawezekana? Hallelujah. Mnaamini kwamba inawezekana? When we read from 2 Corinthians 10, 10, that's the last one I read. 4 to 5. 4 to 5. Inasema for the weapons, 2 Corinthians 10, 4 to 5. Inasema for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments. People who like arguing are here. Lazima tu argue. And some arguments are not just words. Some arguments are just silent. Mwalimu anakuuliza, nani anaweza jibu? Jibu. Group work, can you discuss? Now can you present? You don't want to present. Silent argument. Bwana asifiwe. Those are strongholds. Hello? Those are strongholds. Inasema, and everything that exalts itself against the knowledge of God. Kuna watu hapa ukianza kuongea mambo ya Mungu ana switch off. Anza kuongea mambo ya Chelsea, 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 Chelsea imewin. Arsenal, Arsenal. Vile tunataka kubeba Carabao, vile tunataka kubeba FA, vile tunataka kubeba ligi, vile tunataka kubeba Premier League. Wako na list yote ya players mpaka substitute wa Man City ameandika. Ukiingia class, jamaa wamechora huko nyuma all the scores za weekend. Haya, leta swali la leta dondoo wako off. Leta swali la chem. People are not going. People are not consulting. You are not consulting. Yani you are against the knowledge of God. And you are in this and you are here. Hata ukiomba. Hata ukikuja hapa, Madam Risa akuwekelee mikono na miguu. Bwana Namasu akikuja kuwekelee mikono na miguu. That prayer is not answered. It will not. Bwana asifiwe. Because you yourself, you have a wrong belief. You can sing a song. You can sing a song. Bible zikatee. Umeandika kitabu kimejaa. Lakini sasa tukiuliza kitondo ni nani? Kibusi ni nini? Hujui. Bwana asifiwe. Yaani wamekuambia tu bainisha yambwa katika sentensi yote.
Bainisha vishazi. Amesema kishazi cha bainisho, kishazi hapo. Ameandika hapo. Lakini ukimwambia sasa imba wimbo wa Lucky Dube Remember Me, anakuimbia mpaka unajikuta unaenda. Sasa kiimba class, kwanza akisimama class mbele, mnanyamaza. Mko tu sawa. Mwalimu akiingia, nani huyo alikuwa anaimba? Hakuna mtu anamtaja. Because mnajua what you are doing is against the knowledge of God. Bwana asifiwe. It is against, and those are strongholds. And the Bible is saying that our weapons are not carnal. We don't fight using pangas, ngumi hapa. But our fight, we should use prayer. Hello? Sasa unaombea mtu apite Kiswahili apate A, lakini hajui wahusika kwenye bembea ya maisha. Bwana asifiwe. Anakueleza haya ni maneno ya Luka akimwambia Sara wakiwa katika ofisi ya baba. Na ni swali la bembea. Lakini tumeomba, we are praying, we are praying, we get a mean of 8. It is possible, it is achievable. But for you, stronghold kwa kichwa chako. Yaani 10% academic, 90% nonsense. Na hiyo academic, yani God is 0.01.